Risasi tarehe 9 mwezi wa 5 saa 3 asubuhi. Ametuacha akiwa na umri wa miaka 38. Mungu.
Itikadi zetu za kisiasa, malengo yetu ya mbele ya kisiasa tusiweke kwenye msiba huu wa ndugu yetu Octavian. Naombeni sana. Mimi naitwa Innocent Shirima. Nilipopewa taarifa za Octavian kupata tatizo lile, kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, ndio tuliotuliza wale wananchi pale Kinapa. Nimetoka pale saa 5 za usiku, mabomu yaliyopigwa nilinawa na maji yasiyopungua ndoo moja. Kijana huyu, damu ya kijana huyu iliyolala hapa, nawahakikishia leo haitaenda bure. Kifo hiki alichopewa cha risasi ya kichwa kwa kukata majani, na wahakikishieni mbele ya madhabahu haya matakatifu hayataenda bure, labda mniue na mimi. Mama marehemu, mtoto huyo darasa la 4, niachie mimi. Ngono watoto wa darasa la 6, la 4, la kwanza, la chekechea. Mama huyu mjane atawapeleka wapi? Atawapeleka wapi? Tunajua pia leo hoida hoi, ulinzi wangu uko mikononi mwenu. Kwa yanayoendelea, I'm not safe. I'm not safe. Na kesho naenda kugonjwa kilema, ndipo nilipotokea kule Maua. Tutakwenda kumuona Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu rais ndio mtu pekee wa kuweza kutuokoa sisi. Ndio rais ndio mtu pekee, ni mtu pekee aliyebakia.
Anaiomba hifadhi pamoja na taarifa ambayo imeandikwa katika ofisi ya rais mwenyewe kwamba ni muda mrefu sasa baada ya 2005 eneo la nusu maili ambalo mwanzo lilikuwa linatumiwa na jamii ya vijiji hivi 19 kutamaniwa na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kuamua kusogeza mipaka yake na kuja ambapo maeneo ambayo wananchi walikuwa wanayatumia. Eneo lile sasa serikali ifanye mapitio upya kuona eneo lile linarudi kwa jamii, pamoja na mambo mengine ambayo jamii watakuwa na matumizi nayo.
Mkuu wa hifadhi, nikuombe sana, na nazungumza hapa kwa niaba ya chama, muende mrudi kuwafanyia elimu ya ziada, kuwakumbusha maaskari wa Kinapa au wa TANAPA wakumbuke na wajue wanawajibika kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zinavyotaka. Sheria zinaeleza very clear vizuri kwa kunyoka. Ukiniambia Octavian huyu kijana mdogo kabisa, nguvu kazi kubwa kabisa ya taifa, option yani njia pekee iliyokuwepo baada ya kukutwa eneo la hifadhi ilikuwa ni kufanyika hichi walichokifanya.
Ile familia iliyobaki pale nyumbani ilikuwa inamtegemea baba. Watoto wakikosa kalamu walikuwa wanamrudia baba. Leo hii ndugu yangu, wale watoto watakapoenda nyumbani au watakapokwenda kwa baba, baba yule hayupo tena, baba hatuna kalamu, watamrudia nani?
Wapa pole sana mke wake, watoto wake, wazazi, ndugu, marafiki, jamaa na wote ambao basi wameguswa na msiba huu. Tunapeana pole, tunawaombea moyo mkuu katika kipindi hiki kigumu. Tunawaombea imani kuu na neema kutoka kwa Mungu, kwa sababu bila msaada wa Mungu hatuwezi kuyapokea mambo haya, ni mazito. Tunahitaji msaada wa neema yake. Pia tunamwomba Mungu afute machozi, awaponye majeraha ya nafsi na usalama, basi tuendelee na kazi yake hiyo kwa mujibu wa sheria na kanuni. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa upande wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, mimi kwa Nitoe tu pole kwa yaliyotokea, na tumeshiriki pamoja kuanzia mwanzo kama mlivyosema, na haki itatendeka, na kikubwa tunatoa pole sana sana kwa mjane na watoto. Mimi ni mama naelewa, lakini nasimama pia kama mwakilishi wa shirika, na niseme tu kwamba mkuu wa shirika ameniagiza kutoa pole, na tutatoa pole yetu, na pale ambapo tutahitajika kushiriki katika yale yote yatakayokuwa yakifanyika kisheria, sisi tupo, na rambirambi yetu tutaitoa kama ilivyozungumzwa kwamba akaunti itafunguliwa, basi na sisi tutafanya.